Asante. Kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kama tumemaliza mchezo wetu salama, hatuna majeruhi. Kiongelea mchezo kwa ujumla, mchezo ulianza taratibu mno, ulikuwa sio mbaya kipindi cha kwanza, lakini Singida walituwai na goli la mapema. Wao walianza vizuri baadaye, lakini timu kadri ilivyokuwa naenda tulikuwa tunaenda nao taratibu. Baadaye timu ikaimarika kidogo, kuna mambo tuyafanya, tukabadilisha watu fulani sehemu fulani ili tuende nao tuweze kuwa sawa kwenye sehemu ya kiungo. Baadaye tukapata goli la kusawazisha. Kwa hiyo nafikiri kipindi cha kwanza si kwetu kiliishia, tulimaliza vizuri. Kipindi cha pili vile vile tulianza sisi kwa nguvu kujaribu kupata goli la kuongoza, lakini Singida walijaribu kujilinda vizuri na wao walijaribu kumiliki mpira zaidi na wenyewe walijaribu kutengeneza nafasi, lakini nafikiri mechi ilikuwa nzuri kwa ujumla, lakini sisi tulikuwa tunahitaji sana ushindi. Lakini yote ni mpango wa Mwenyezi Mungu, kwa tumekosa, tumepata pointi moja, tunaendelea na mechi zingine. Mimi nafikiri ubingwa bado, kwa sababu tuna mechi nyingi na tunacheza, kila mtu anacheza. Tuna mechi karibia, sisi tuna mechi karibia 8 nafikiri kama sikosei, 8. Kwa hiyo ukiangalia na ni tofauti ya pointi 5. Kwa hiyo ina maana ni mechi mbili. Kwa hiyo bado mimi huwa nashangaa nyinyi waandishi wa habari wengi mnakuwa mnauliza ubingwa ubingwa, bado kuna mechi 8. Hii ni mashindano. Labda ingekuwa bado mechi mbili ungekuwa unaweza hata kuuliza, ingekuwa rahisi. Lakini mimi nafikiri haya ni mashindano. Sisi bado tunapambana hadi mwisho. Sawa. Kwanza niseme Singida ni timu nzuri na mwalimu mzuri. Wamejaribu kutengeneza timu yao na wana wachezaji ambao hawatofauti na wachezaji walioko kwenye timu zetu hizi Simba, Yanga, Azam, sawa. Kwa hiyo wana viwango vile. Kwa kwetu sisi, alafu ukiangalia ushindani uliopo, mwalimu alikuwepo Yanga, kuna wachezaji bao walikuwepo Yanga. Kwa hiyo ushindani ule uliopo, kwa sababu nafikiri kuna vitu fulani ambavyo wanavijua kwetu sisi na sisi wao hatuwajui zaidi kama ambao wanatujua sisi. Kwa hiyo hiyo inatengeneza hivyo. Lakini ambacho napenda kusema kuwa ni timu ambayo imejijenga vizuri, wanashindana. Kwa hiyo mimi nipende tu kwa sababu wanashindana na timu ambayo kama mwalimu hata kwenye nani alisema Yanga ni timu kubwa, wanashindana na timu kubwa na wanapata matokeo. Kwao mimi nadhani ni credit tosha. Lakini sisi mechi ya leo tuko na hitaji zaidi. Siwezi kuliongelea sana, lakini unajua hata kwenye familia kitu kikitokea kama mmoja akapungua, lazima kuna kuwa na kidogo kuyumba kidogo, vichwa vinaweza vikawa, kwa sababu siwezi kuongea moja kwa moja kwa sababu kama mimi sijapata tayari uongozi kwa nini kimetokea, lakini ingekuwa labda nimepata tayari kuwa kuna kitu ambacho kimetokea kinaendelea, ningeweza kuisemea zaidi, ukiongelea kindani zaidi. Lakini jua tu kama kuna kama nilivyotolea mfano kwa kwenye familia, mmoja wenu akipungua ambaye alikuwepo na shiriki naye labda alikuwa baba au nani, lazima wenyewe kidogo mtakuwa mpo kwenye hali ya kawaida. Nimalizie hivi. Sisi hatufanyi kazi na mashabiki. Sawa, tunachokiplani sisi kuna kitu ambacho tulikiona tukaamua kufanya ile sub. Sasa kama mashabiki wao wanaona sisi labda tulikuwa na hatukwenda kupoteza muda. Sisi mechi kwa tunahitaji. Sawa. Kwa hiyo hatukwenda kwa ajili ya kupoteza muda. Kuna mpango ambao tulifanya, ndio maana tukaamua kumbadilisha yeye kwenye nafasi aliyokuwepo akacheza mtu mwingine. Lakini kama ulivyosema alikuwa na mchezo mzuri na labda angeweza hata angeanza leo labda angeweza kutupa matokeo, lakini mpango wetu ambao tulikuwa tunataka kwenda nao ulikuwa unahitaji mchezaji wa aina sio ya kwake. Kwa hiyo tulivyofanya nafikiri tungepata matokeo haya, maswali yote yasingekuwepo. Kwa hiyo tunarudi nyuma, tutaenda kuangalia nini ambacho tunaweza tukafanya baadaye kikatusaidia. Kikubwa niseme tu mipango ya mechi za kimataifa na mechi za ligi huwa zinakuwa tofauti. Kwa hiyo kikubwa haiwezi kutuathiri sana kwa sababu ni yanaenda, tuna malengo kwenye mashindano ya kimataifa, tuna malengo haya na kwenye ligi tuna malengo haya. Kwa hiyo tunachokitafuta ni jinsi gani ambavyo sisi tunaweza tukapata ushindi. Na hii inaweza ikawa kwetu si changamoto kuwa lazima tufanye kazi kwa Kwa umakini na kwa jitihada zaidi tupate matokeo kwenye mechi za kimataifa.